Kibinadamu zinaweza zikakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuchukua huko, unakuja kukandika agano, ndo unajaribia nyota kabisa. Unakuwa kituo cha shetani kuja kuchukulia watu wa kafara huko. Haleluya.
Amen.
Fike wakati tumjue Mungu wa pekee na nini?
Wa
Na kweli. Mungu wa kweli akishafahamika katika fikra zako na neno lake likikaa ndani yako, omba lolote utafanya nini? Utapewa. Yesu alisema maneno haya kusoma sura ya 15. Ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtafanya nini? Yaani ni hesabu fupi sana ambayo inaeleweka, lakini tunashindwa kuelewa kwa sababu mawazo yetu, akili zetu na macho yetu vimefungwa. Vimefungwa kwa sababu tayari tulishajiwekea mazingira ya kufungwa. Tumwombe Mungu aweze kutufungua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaelezea mstari wa pili, mtumishi wa Mungu anasema hivi kwamba kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwenye mamlaka juu yako. Hakuna binadamu mwenye mamlaka juu yako. Hakuna binadamu mwenye mamlaka juu
yangu.
Si nimeeleweka? Yaani namaanisha hivi, hakuna mwanadamu mwenzio huyo unayemtazama mwenye mamlaka juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu inafika wakati tuna hofu, tunakuwaga tunawaogopa wale wazee wa mji. Tunawafahamu wazee wa mji na humu si wapo, kwamba oh, hey, alubahamu akau natwanga kusajigwa mbitenhe ganje nikajigange gane ili niweke nini? Yaani unawaogopa wanadamu wenzio. Ndicho nachotaka kukimaanisha. Inafika wakati hata kufanya maendeleo unaogopa kufanya kwa kuwaogopa wanadamu wenzio. Unaogopa hata kujenga nyumba nzuri kwa kuwaogopa wanadamu wenzio. Unaogopa hata kuanzisha biashara kwa kuwahofia wanadamu.